Nataka niwaambie mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa ambayo inaenda kwa kasi kimaendeleo, na taarifa imeonyesha na imethibitisha spidi hiyo mlionayo. Nimepokea pia hata usimamizi wa kazi zilizotolewa maelekezo na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, na hatua mlioifikia. Na ninapozungumza hilo nazungumzia hii miradi ya maendeleo ya kitaifa. Nimepokea taarifa ya mradi ambao tuliwekea malengo wa ujenzi wa vyumba madarasa kwamba inapofika tarehe 5 Januari madarasa yote yawe tayari na tarehe 17 ipokee wanafunzi. Lakini kila mkoa ukawa unajiwekea malengo, na kupitia kamati ya kitaifa inayoongozwa na mie kama mwenyekiti tulitoa maelekezo kwa wenyeviti wa kamati za mikoa na wilaya ambao ni wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo ifikapo Disemba tarehe 31 mwaka 2021. Nataka nionyeshe faraja yangu kwa mikoa ambayo nimepata bahati ya kutembelea, kwa mikoa ambayo tumefanya mawasiliano na viongozi wa mikoa, kwa maana wenye viti wa kamati hizo na wakuu wa wilaya kamati hizo. Mikoa mingi chini kufikia tarehe 31 ilikuwa imeshakamilisha kwa 100% kukamilisha ujenzi wa vyumba madarasa. Kwa hiyo niwapongeze sana wakuu wa mikoa wote nchini, na wewe ukiwa hapa kama mwakilishi wao. Niwapongeze sana wakuu wa wilaya wote nchini, na nyie hapa mkiwa wawakilishi wao, kwa kazi nzuri mlioifanya ya kusimamia miradi hii. Moja kati ya jambo kubwa mliosimamia, kwanza matumizi ya fedha yenyewe, kuratibu namna ya kuzitumia fedha zenyewe, lakini pia kuona mradi unakuwa wa viwango. Nataka niwaambie spirit mlioonyesha kwenye usimamizi wa miradi hii, tukiendelea na miradi mingine yote, hii nchi itapata mafanikio makubwa sana. Hii nchi itapata mafanikio makubwa na Watanzania wataongeza mapenzi na serikali yao, wataongeza mapenzi na kiongozi wa nchi. Sisi tukiwa wasaidizi, hilo ndio jukumu letu. Na tumepata mafanikio pia. Yako maeneo wametekeleza miradi, wamebaki na bakaa la fedha. Nikiwa mkoani Lindi, wilaya ya Nachingwea, juzi tarehe 27 walikuwa wameshakamilisha miradi kwa 100%, bado akabaki na fedha zaidi ya milioni 37. Kwa inawezekana pia na wilaya nyingine nazo wamepata kubaki na fedha kiasi kingine. Mimi nimewaagiza wakuu wa mikoa pale ambako wamejitahidi kubana fedha kwenye matumizi na wamepata ziada, watafute maeneo yenye udhaifu au yenye ukosefu wa vyumba madarasa yanayohitaji kuongezewa vyumba madarasa, fedha hiyo ipelekwe kwenye eneo jingine ndani ya wilaya hiyo hiyo ili miradi hiyo iweze kukamilika. Maeneo yote nilotembelea, nimetembelea mkoani Mbeya, nilikuja mkoani Lindi, lakini pia eneo la Dar es Salaam, Dodoma, ikiwa ni sehemu ya mikoa inayotekeleza na taarifa za mara kwa mara kwenye mikoa yote. Zoezi hili kwa kweli tumefanikiwa.
Mkoa wa Ruvuma ulipokea jumla ya bilioni 10.24 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 500, lakini pia na ujenzi wa mabweni matatu kwenye shule zenye mahitaji maalum. Ninayo furaha kukujulisha kwamba ujenzi wa shule zote kwa maana ya madarasa 500 msingi na sekondari umekamilika kwa 100%. Lakini pia kwenye eneo la ujenzi wa mabweni yale matatu, sasa hivi tuko, aliyeko chini kabisa yuko kwenye kiwango cha boma. Kwa hiyo bado tunaamini watoto watakapokuwa wanaanza shule tarehe 17 Januari wataingia pia kwenye mabweni hayo. Hilo ndo kusudio letu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye sekta ya afya napo tunaendelea vizuri. Mwaka 2021 2022 tulipokea jumla ya shilingi bilioni 2.75 Na hizi ni kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika tarafa 11 ambazo hazikuwa na vituo vya afya. Lakini pia tulipokea jumla ya shilingi milioni 568 kwa ajili ya kutekeleza miradi endelevu ya maji na usafi vijijini.
Leo niko hapa mkoani Ruvuma, ndio kumenyesha nyesha mvua juzi tu. Hii mvua ni ya kupoza ardhi tu, lakini sio ya kumfanya mkulima awe na uhakika kuipeleka mbegu. Na inawezekana wengine waliwahi kwa kupeleka mbegu wakitegemea mvua itanyesha, leo mbegu zote kwa zimeoza. Kuna umuhimu mkubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa mikoa wote nchini, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kukaa na wakulima, kuwasihi kwanza ile akiba tulionayo tuitunze vizuri na itumike vizuri. Tunajua mazao ya chakula mengine ni mazao ya biashara. Kwa kuna haja kabisa katika kaya zetu kuona mfumo mzuri wa kuhifadhi chakula hiki ambacho pia wakati mwingine zao hilo linatumika kama biashara, kupunguza kuuza, angalau kujiwekea akiba ya chakula mpaka msimu ujao. Lakini tuendelee kutoa wito kwa Watanzania kwamba mvua hizi zinazokuja, kama tuna aina yoyote ya mbegu inaweza kuhimili uchache wa mvua hii, tuzitumie kuzipanda. Hata kama eneo hilo wananchi hawajazoea kulima mazao hayo, kuna umuhimu wa kupata mbegu ya mazao hayo ya muda mfupi, ili mvua angalau moja ikinyesha, basi tuweke mbegu tupate mafanikio. Kwa hiyo niliona nisisitize hili kwenye kilimo ambako tunaona pia kuna dalili sio kwa njema. Maeneo yote niliyopita kidogo nilikuta mvua Mbeya, maeneo ya Tukuyu, kutokana na hali ya hewa na hali ilivyo. Lakini tunapokwenda na hii, lazima tukabiliane na mabadiliko ya tabia nchi. Uhifadhi wa misitu tulionayo muhimu sana. Tusiache watu wakikata misitu yote, hatuwezi kujua. Inawezekana pia kwa kazi mbaya tuliyofanya ya kukata miti na kupunguza misitu ndio imetupelekea hapo. Kwa lazima sasa tulinde misitu michache iliyobaki, kuwa inabaki imekatwa, ibaki isikatwe, ili isaidie kuleta mvua. Na watu wahamasishwe kupanda miti kwenye maeneo yote yaliyo wazi. Baada ya miaka mitatu minne huko tutajenga kamsitu kidogo ambako kitasaidia pia kuleta mvua. Leo Ruvuma hakuna mvua. Hali hii haiashirii usalama. Kwa lazima pia tusisitize uhifadhi wa misitu, tusisitize kupanda miti kwenye maeneo yetu ili turudishe uoto wa ule chepechepe unaosaidia pia kuotesha mazao yetu.